Thank you so much to CNN to show the world what is going on, especially to our country in Tanzania. Our government have been abused people, killing and steal and do a lot of shit behind in darkness. And God is good. We thank you as CNN News the world to show the world what is going on to my country. Thank you so much and God bless. Kwa kweli hatuna kitu cha kusema sana. We don't know what to can thank you that much. What I will do, I will make a song to thank you from my heart. The really government, especially Samia Suluhu Hassan, Jakaya Mrisho Kikwete, and Abdul, that is son of Samia Suluhu Hassan, and Mafel, that is police officer, and Makonda is a lot of people, Muliro as well. This is one of people, this is one of group of people who the criminal, criminal, criminal to our country in Tanzania. So we need the world to help us to do everything they can to take these people prison and to kill them there. We don't need to see them for this our beautiful world. We tired and we don't need people they fear to go back to Tanzania. If you start to tell Samia Suluhu Hassan what you did is not good when you live in if you were in Tanzania, they do everything they can. They catch you and kill you straight away. So it's very, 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 very scary to our country in Tanzania. Tanzania inaogopesha sana. Nataka niseme asante sana CNN kwa kutoa hizi taarifa za kuhusu Tanzania yanayoendelea katika nchi yetu, especially yanayofanya Samia Suluhu Hassan ambaye amejilimbikiza urais ambaye hajachaguliwa na mtu yoyote. Huo ni wizi na ubabalikazi aliotubabakiza sisi wana wa Tanzania. Katuumiza, ameua Watanzania wengi, hundreds and hundreds and hundreds. Watanzania wengi sana wameuliwa sana, and then bado wanaua Watanzania wengi sana sana sana, bado wanaendelea bado wanaendelea kuwashika kwa nguvu. Kama uko nyumbani, kama uko sehemu gani, wanakufuata, wanakushika, wanakupeleka, wanakuua, wanakutupa baharini. Kwa hiyo ndugu zangu, hii government au hii serikali ambayo wamejilimbikiza hao wauaji, tunaomba tuipinge, tuipinge kwa mikono yetu miwili na macho yetu mawili, na hata kuazima macho kwa majirani zetu. Ambacho naweza nikasema ni kwamba wanasema sisi tunaongea, tunatokea, tuko nje ya nchi. Sisi pasipoti zetu ni za Kitanzania na tunatambulika kila Mtanzania aliko nje, nchi ya nje yoyote, nchi yake yote ya nje anatambulika yeye ni Mtanzania, na yeye sio Marekani wala sio Mjapani wala sio Mbelgiji wala sio Myuropini wala sio mnini, unatambulika as Mtanzania. Na wanaposema kwamba sisi tunaongea tuko nchi za nje, mbona wao wameweka hizo balozi zao nchi za nje? Kwa nini wameweka hizo balozi? Nyie serikali tuwaulize nyie mbwa kabisa, takataka za jamii, wauaji wakubwa, kwa nini mmeweka balozi kwenye nchi za watu? Kama mnavyosema kwamba bako nje sio wajali, ambaye yuko hapo Tanzania akiinua mdomo kidogo mnamuua. Na tunasema kwa sababu mauaji yamezidi na utekaji, mauaji na utekaji umezidi. Tusiposema sisi atasema nani? Tusiposema sisi ataongea nani? Vyombo vya habari vyote mmeviweka matakoni mwenu, mmevishika hivi.
Vyombo vyote vya habari hamna anayeongea hata huyu mmoja. Na tunawaombeni Watanzania wote kwa ujumla, hivyo vyombo vya habari msivisapoti hata kidogo. Mnaweza mkaona mmevyojitenga sasa hivi, wameanza hadi kuvua nguo, si uchaguzi umeisha, wanatafuta kuleta Watanzania karibu, watavua mpaka nguo kufanya vituko ili mradi wafanyeje, wa trend. Yani wameambiwa na serikali, na hiyo nitakuja niongelee, sasa kuongelea sasa hivi. Yaani ngoja nijumlishe. Wameambiwa na serikali wafanye kila aina ya kituko kwa sababu wasanii wanasikilizwa na wasanii wanaweza kuendesha wananchi wao, ndio wasaidiwe na wasanii. Wafanye vituko vyovyote, na hata BASATA itawachukulia hatua yoyote ile. Tukikaa vibaya mpaka kuna zile wako kwenye kwichi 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 zitatoka. Wameambiwa ile ikishaingia mtandaoni, waanze vituko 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 vyao ili Watanzania sisi si wapumbavu. Wasanii sasa hivi hata mkisema mvue nguo leo, hata mkisema mvue nguo, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu kuweza kuwasikiliza. We don't need them. Si bongo movie, si bongo flavor, si bongo nini, vitu gani takataka zote. Kuna wengine anatoa mpaka 500, 1000. Mimi naye rasmi. Tusiwape chance ya watu. Tupigane, tupigane, tutaitoa hii serikali madarakani very soon. Tarehe 9 mwezi wa 12, wapenzi wangu. Tarehe 9 mwezi wa 12 hakuna kulala. Ndo siku watakaojua kwamba maharage sio mboga. Ndo siku watakaojua kwamba maharage sio mboga. Mabango yetu tunayo, tunataka nini, tunaongea nini, kwa kitu gani? Mnaweza mkaona maji na mafuta vinajitenga. Kuna huyu msenge asiyedinda Msigwa amekuja kaongea the same times, sio kwamba kasema leo kesho kabadilisha. Unaongea vile nchi nyingine ilikuwa ni muda kujiuzulu dakika hiyo hiyo, atake walikuwa wanamsimamisha tayari kumtoa tena, na ikiwezekana hadi kumfukuza kwenye chama. Vitu mnavyofanya sisi si wapumbavu. Tuko mwaka wa 2025, hatuko miaka 70 ya 60 ya ngapi huko. Sisi tumezaliwa kuanzia 90 hapo na kuja hivi. Tuna IQ, tumesoma, tunaelewa kinachoendelea. Sio mababu zetu mliwabamaza, mliwapelekesha. Sio kizazi cha sasa hivi. Mnakofanya yes, tutaambia hapa ni yes. Penye no, msikwambie kwamba ni yes. Piga garagaza. Na Watanganyika tukikataa, tumekataa. Samia, wewe sio rais wetu. Na huyo msingi wako Jakaya Mrisho Kikwete bwana wako. Hao wakina Mafele wakina Mlilo. Nina yenu, nina yenu. Watanzania kaeni hapo hapo. Peji yangu lingine nitaposti. Ipo simu yangu sijaiposti kitu kwa muda muda sana. Toka jana. Nitaposti. Nina vitu. Nitakuja kuambia nina vitu vipya. Kaeni hapo hapo msiondoke. Mwambie mwenzio, amwambie mwenzie, amwambie mwenzie. The Queen Originality, RACHEL DANGWA, the one and only mother of national. Na ni mama wa magenzi wote, genzi wote, wale ma teenager. Mimi ndo mama lao. Rachel ndo mama lao. That's what it is. Na wapendeni sana, na poleni sana wa Tanzania. Na asanteni sana BBC. Tunaomba movie iendelee. Si wameficha, wakazima, unawafanyisha watu na watembeza kwa magoti. Ile walikuwa wanatembeza babu zetu wamevalishwa minyororo hivi. Tunanye. This is ni time ya wananchi na sio ya serikali. Tutaitoa madarakani itake isitake. I'm done.